Akafufuka siku ya tatu. Watu wakajua hatafufuka, lakini siku ya tatu akanyanyuka. Ndio huyo ambaye tunazisema habari zake.
Amen.
Njoo leo, wachawi hawatacheza na maisha yako.
Amen.
Utakapomkubali Yesu, hakuna mganga atakayecheza na maisha yako.
Amen.
Nakwambia mimi nilipo hapa, simwogopi mganga yoyote, simwogopi mchawi, siogopi kila namna ya giza, kwa sababu ninaye Yesu, ninaye Yesu moyoni mwangu.
Amen. Amen.
Nina ujasiri wa kukanyaga kila eneo, nina ujasiri wa kuzisema habari za Yesu kila ninapokuwa. Haijalishi ni kwenye mji wa wachawi, haijalishi ni kwenye mji wa waganga, maadamu ninaye Yesu, ninatembea kifua mbele, ninajiamini kwa sababu ninaye Yesu kwenye maisha yangu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Nikwambie kitu kimoja tena, labda uelewe ndugu yangu, Yesu anatupenda sote, hakuna hata mmoja ambaye Yesu ampendi. Ni wewe tu ndio umejiweka mbali na uso wa Mungu, ni wewe tu. Kuna wamama kila wanapojitahidi kufanya biashara zao hazifanikiwi. Mama anaamka asubuhi na mapema kwenda kufanya biashara, kila siku anaamka mapema kabisa, anaenda kufanya biashara yake, ni mchakalikaji kila asubuhi, lakini kila siku haoni faida inayopatikana kwenye maisha yake, haoni faida yoyote kwenye ile biashara. Biashara anafanya kwa bidii, lakini haoni baraka, haoni mafanikio. Nikwambie, sio kitu kingine, shetani ni mjinga sana. Yaani wewe unafanya kazi kubwa, yeye anaweka mkono wake kukuibia riziki yako. Sisi tupo kwa ajili ya kumkomoa huyo shetani, ndio maana tumekufuata mahali hapa.
Amen.
Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Komesha ya shetani ni Yesu tu.
Amen.
Wewe kama wewe haumuwezi shetani. Wewe kama wewe shetani haumuwezi. Zaidi ya yote tu atakukimbiza kwenye mitaro na pombe zako, ili mchungaji na baba paroko akutazame. Achana na hiyo kitu, na wala achana na ile kitu. Unaingia kanisani unafikiri kwamba huo ndio wokovu. Kama umeingia kanisani lakini bado dhambi zinakushinda, wewe bado hujaokoka. Unahitaji neema ya Yesu Kristo. Unahitaji kumkiri Yesu kuwa Bwana na maisha yako, kwa sababu unapokuwa unasali alafu shetani bado anaendelea kukuendesha kwenye uzinzi, anaendelea kuendesha kwenye mambo ya duniani, ujue moja kwa moja bado wewe ni himaya ya shetani. Unahitaji neema nyingine ya Yesu Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na kitu kingine nikwambie, kitu kingine kwamba maisha tuliyo nayo wanadamu ni mafupi. Kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa kwanza, maneno ya Mungu yanasema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, nazo zimejaa shida na tabu nyingi. Hakuna hata mwanadamu mmoja ambaye siku zake za kuishi ni nyingi. Kila mwanadamu ana siku yake ya kuondoka. Swali ni kwamba wewe na mimi, hakuna hata mmoja anayejua kesho yake. Ndio maana tunakuja mahali hapa kukukumbusha kwamba Yesu ana haja na maisha yako. Yesu ana haja na wewe. Yesu ana haja na uzee wako. Unapokuwa na Yesu alafu wewe ni mzee, maneno ya Mungu anasema uzee wako utakuwa uzee mwema, utatolewa mifano kila eneo. Bwana Yesu apewe sifa. Nasemaga sehemu nyingine, ninasema hivi, yaani swala la wewe kwenda kanisani sio hoja, na pale unapokufa, unapokuwa unahudhuria ibada alafu bado unatenda dhambi, siku umekufa. Baada ya hapo, watumishi wa Mungu tukaimba, au washirika wenzako wakaimba pale nyumbani kwako kwamba huyu mtumishi au huyu alikuwa muumini, alikuwa anatoa vizuri, alikuwa mtoaji.